Kabisa aliyoumbwa kuitawala dunia kabla ya Adamu.
Kabla
Yaani Mungu alipoumba dunia akaumba wanyama, mimea, samaki, ndege, upepo, kila kitu kimeenea. Dunia imetulia, ina kila kitu, ndo bikra mpya. Hakuna kiumbe kaitumia, dhahabu, midini, kila kitu viko. Mwenyezi Mungu akamuumba jini mwanamme. Akamwambia, tamani chochote kutoka kwangu nitakufanyia, wewe ndo mmiliki wa hii. Unajua ukiwa na kitu cha kwanza umekifanya unakipa nafasi. Hata mtoto wa kwanza ukimzaa unampa nafasi kubwa sana.
Nampa nafasi kubwa sana
Mungu alimpa nafasi jini, anambia tamani chochote kutoka kwangu nitakufanyia hapa duniani.
hapo duniani.
Yule bwana akaomba mambo mangapi?
Matatu.
Matatu. Kaambia la kwanza, mimi naomba nisizeeke. Hilo ndo jambo la kwanza nitakaonipa, sizeeke mimi, niwe nakuwa nikifika age fulani navua gamba nabaki kijana naanza moja.
Anaanza huko.
Mungu akamwambia nimekupa, sishakuambia nitakupa unachotaka, hiyo ruksa.
Unachotaka chochote nitakupa, na Mungu akimuomba anatekeleza.
Na ndio maana majini wana umri mrefu kuliko binadamu. Jini anaweza kukaa mpaka miaka 3000. Kiumbe namba 2 anayemsaidia jini kwa umri mrefu ni kobe. Yaani baada ya jini anafuata kobe. Na kobe anakaa muda mrefu kwa sababu muda mwingi hakasiriki na muda mwingi anafunga. Vitu viwili tu vinampa nafasi ya kukaa muda mrefu. Kobe anaweza kuishi mpaka miaka 2800, 1900, miaka 3000 kobe anaishi. Jini anaweza kuishi miaka 3500 mpaka 7000, jini mmoja.
Subhanallah.
Na bado anabaki yanki. Ndio maana jini anaweza kujua stori ya babu yako watano, akakuhadithia babu yako watano alikuwaje na alikuwa anafanya nini, kwa sababu yeye anaweza kurithi familia ukoo kwa ukoo, kizazi kwa kizazi.
Kwa ukoo.
La pili, yule jini akamwambia Mungu, la pili, mimi nataka nisionekane kwa macho ya viumbe wenye nyama. Yaani hao wote uliowaleta hapa duniani mimi wasinione.
Yaani wote atakao waleta duniani.
Washaletwa wakati ule wanadamu, nani mwanadamu ndo bado, mimea, wanyama, ndege, samaki si wana macho?
Ndio bado wanyama. Viumbe wote binadamu.
Kasoro binadamu tu ndo hajaumbwa.
Kwa bado.
Sasa anapewa jini kwanza itawale dunia, ndo mtawala wa kwanza, na ndo ugomvi wa asili wa magomvi wa majini na binadamu ulianzia hapa. Sasa jini akasema la pili, mimi nataka kila kiumbe kwenye nyama, macho ya nyama asinione.
Asinione.
Yaani yeye awe anawatawala, akimuona mbuzi akitaka kumshika amshike, lakini yeye asijue anashikwa. Akitaka kumdhuru amdhuru, lakini yeye asijue kama anadhuriwa.
Anadhuriwa.
Sijui umenielewa sasa. Jambo la tatu akamwambia, mimi nataka niwe na uwezo wa kubadilisha umbo. Yaani natoka kwenye umbo la asili navaa umbo geni katika haya maumbo ya viumbe wanaoonekana, yeyote nikimtaka kati yao mimi nifanane naye. Mungu akamkubalia kwa kuwa aliomba kuumbwa kubadili umbo kwa kiumbe chochote chenye umbo la nyama kinachoishi duniani.
Duniani.
Hata alipokuja kuumbwa Adamu kwa mfano wa wanyama, automatically Mungu aliridhia.
Aliridhia. Maana alikuwa tayari kashampa na ule uhusika. Kwamba yote akivaa na hii.
Yes, na ndio maana kuna watu wanakutana na majini kwenye sura ya mtu. Unaweza kuta jini limekwenda juu, unaona kiunoni tu. Yaani unaangalia hivi, umeweka ndo macho yako yamekomea, unaona kiunoni tu. Huoni kichwa wala kifua, hujui mwanamme wala mwanamke. Wako watu wamekutana na vitu hivyo.
Ina maana kumbe vitu ni vipo na sio hadithi.
Vipo, sio hadithi, ni stori za kweli. Jini akitaka kubadili umbo anabadili umbo, na jini ampa fursa kubadili umbo ya makundi matatu: kwa viumbe vinavyotambaa ambao ni nyoka, tandu na wadudu wanaotambaa, kwa viumbe wanaotembea kwa maana ya mbwa, binadamu, paka na kadhalika, na kwa viumbe wanaoruka kwa maana ya ndege wenye mbawa. Jini anaweza katika maumbo hayo akafanya nini?
Akabadili.
Akajimithirisha. Sasa yule Nabii Suleimani, yule mtu alipokuja, alipovaa umbo la Nabii Suleimani kwenda kukaa kwenye kiti, Suleimani akaonekana hana kitu, fala tu. Watu wanamtenga, wewe sio Suleimani, wewe una maisha magumu. Lakini yeye atamwambia nani amuelewe? Akajichanganya mtaani Nabii Suleimani, maisha magumu, hana cha kufanya.
Kwa akarudi dhalili.
Akarudi dhalili, akaamua kwenda kufanya kazi ya kupaa samaki feri.
Yaani
Nabii wa Mungu tena mfalme, alafu alikuwa tajiri,
tajiri ameenda kupaa samaki.
kaenda na ndio rais wa nchi, majeshi yote yanamtumikia. Akaenda akawa anapaa samaki siku 40. Huyu Suleimani feki jini huyu, usiku akimaliza vikao anakwenda kwa wale wanawake, anataka kuwaingilia.
Mungu akawatia hedhi wote. Kwa hiyo Suleimani feki akawa hali uloda. Si nimeeleweka?
Nakuelewa.
Yaani hachamui ndimu.
Hapo Allah akaweka ulinzi wake.
Mungu kaweka ulinzi wasiziniwe wake wa nabii.
Naam.
Kwa hiyo ni mtihani nabii kapewa, lakini huku ulinzi
Kapewa Suleimani, lakini ulinzi bado upo.
Bado ulinzi upo.
Kwa hiyo wale wake wote wakapata hedhi mfululizo. Kila akienda bwana atakulala afanye apige manyanga atafune mandimu, anakuta tayari watu Simba Sports Club imetamala Msimbazi.
Anakuta watu wapo kwenye hedhi.
Mambo yamebadilika.
Na kila akienda Simba inacheza.
Oh, Simba inacheza iko uwanjani. Ah, kuna jambo gani? Wakati haya yanatokea kule, Nabii Suleimani anapaa samaki ndo ale. Yaani watu wa kivuvi wakija wanaleta samaki, mtu kanunua ni pali yao.
Yes.
Chukua kisu anapaa, anatoa matumbo, apata samaki mmoja, riziki inakwenda.
Naam.
Siku 40 hizo nabii wa Mungu anaishi kwa shida. Huku ofisini huku Suleimani feki anaendesha mabaraza ya komiti ya nchi chini ya waziri mkuu wake anaitwa Asifu ibn Barkia. Huyo ndo alikuwa mtu wa kitabu na ndo alikuwa waziri mkuu.
Waziri mkuu.
Alikuwa msomi wa Taurati, alikuwa ahlul kitabu, aliisoma Torati akaijua. Kwa siri zilizojificha kwenye Torati na majina ya Mungu, huyu Asifu ibn Barkia akamjua yule ni jini, sio Suleimani original. Lakini kwa sababu yuko kwenye utawala, akisema chochote anaweza kuamrisha uawe.
Sawa sawa.
Inabidi atumie akili ili kumuondoa madarakani Suleimani arudi katika nafasi yake. Siku moja wakati wamekaa kwenye
Kwenye kikao.
kikao, Asifu ibn Barkia anawaambia baraza, huyu aliyekaa mbele yenu sio Suleimani. Kama huyu Suleimani, mimi najiapiza kwa Torati iliyoshuka kwa Musa, nasoma Torati leo, niathirike mimi au aathirike yeye? Nasoma majina ya Mwenyezi Mungu yanayodhalilisha majini. Akasoma jina la Mwenyezi Mungu linawadhalilisha majini, akaanza kuungua Suleimani feki, akakimbia kutoka kwenye kiti, akakimbilia baharini ili salama yake iwe lile jina, kwa sababu linamuunguza.
Inamuuguza
Akaivua ile pete akaitupa kwenye maji, naye akachoma kwenye maji. Nchi ikawa haina mtawala isipokuwa Asif Barkia. Nchi haina mtawala. Suleimani original hayupo, Suleimani feki hayupo.
hayupo. Feki hayupo.
Yupo mtawala wa muda
Yupo mtawala wa muda Asif ibn Barkia. Watu wanamuona mwanatorati katusaidia, katuelezea uovu, yule mtu kaondoka.
Ndio.
Asif ibn Barkia akaongoza kwa muda. Wakati ile pete inazama kwenye maji, Allah akampeleka samaki akaimeza, akampeleka kwenye nyavu za wavuvi akanaswa, akaletwa mpaka bahari, mpaka ufukweni.
Ufukweni kwa wavuvi.
Bwana Suleimani, watu wakapiga mnada 50, 55, 60. Bwana mmoja kanunua kachila la samaki. Ah, nimpe nani? Suleimani, bwana nipalie samaki wangu.
Nipalie nitolee na mautumbo utumbo mauchafu.
Yes. Akapaa, kabla hujapaa kwanza nikupe ujira wako. Samaki wangapi? Watatu. Haya, huyu wa kwanza wa kwako, huyu wa pili wa kwako, huyu wa tatu wa kwako, fanya kazi yangu. Suleimani akafanya kazi ya mtu, kamaliza, jua samaki wake watatu wako wapi? Wako pembeni.
Wako pembeni.
Anaondoka, anapaa kwake, anapasua wa kwanza, wa pili, katikati anaikuta pete.
Subhanallah.
Suleimani anaiona pete ndo ile ile, majina yale yale. Alipoivaa tu kila kitu kinamtii pale pale.
bila
Umeona nguvu ya pete katika utii?
Ndio.
Huyu ni nabii wa Mungu, na hiki kisa hawezi kukataa mwanachuoni yoyote wa dini,
Kwa sababu kinajulikana
kipo wazi. Ukisema ushirikina kaanza Suleimani,
na nabii wa Mungu ili hawezi kusema mshirikina.
sijui nimeeleweka sasa.
Ndio.
Akavaa pete, kila kitu kikamtii pale pale. Yaani hata hapa uwe salafi gani uchomoi hiki kisa, uchomoi. Ukitaka kunitukana unitukane tu kwa chuki zako. Akavaa, akatoka pale, vinamtii vitu, akarudi Ikulu. Ndio anakwenda kuwapa kisa,
Kwamba ilikuwaje?
ilikuwaje historia hii. Sasa wakati amerudi, viumbe vingi vilifanyaje? Vilitawanyika. Kwa kutawanyika vile viumbe, Nabii Suleimani akasimama kuvikusanya viumbe upya na kutengeneza majeshi upya. Ndio Qur'ani inaeleza tukio katika sura 27, Suratu Namli, Kuanzia aya ya kwanza na kuendelea, anaeleza kisa cha habari ya sura hii kuanzia sura ya 41 ya 19 pale 21, anaelezea kisa Nabii Suleimani alivyokuwa anapita jangwani na maaskari akakuta wadudu chungu wako chini ya ardhi, wanasikia Suleimani na majeshi yake wanakuja. Juju chungu mmoja wa kike akasimama akanyanyua miguu yake akamwambia, enyi juju chungu wenzangu, sumbukieni kwenye mashimo yenu, Suleimani anakuja na majeshi yake, asije akakukanyageni hali ya kuwa hajui chochote. Kama nyinyi mpo saizi, Suleimani ana jaziba, ana hasira, watu wamepotea, kimbieni kwanza, kaeni kwenye mashimo yenu, mwacheni mfalme apite. Wakati yuko njiani anamaliza kisa hiki, ghafla anakuja anakagua jeshi, hamuoni Hudi Hudi, hamuoni Igo ndege. Anasema Igo yuko wapi? Hudi Hudi mbona simuoni? Ghafla Hudi Hudi anafika, anambia uniambie uliko wapi? Na wewe umeniasi mimi, umepotea katika nafasi yangu. Ambia hapana mzee, wakati haya yametokea na kutokea katika nchi ya Yaman, katika mji wa Sanaa. Huko nimemkuta binti anatawala, ana kiti cha enzi kikubwa, lakini wanaabudia jua badala ya Mwenyezi Mungu. So, Yemen hii ya leo, Sanaa ile mji mkuu ule, ndo alikuwa anatawala Malkia Balkisi pale, ambayo ile ilikuwa ni koloni la nchi ya Ethiopia, kama vile unavyoona kule makao makuu Dar es Salaam, alafu kule Zanzibar kuna makao makuu ndogo.
Yamani unamaanisha Yemen.
Hizi nchi mbili hivyo ndo ilikuwa inatawaliwa nchi, kwa inatawaliwa na Ethiopia.
Makao makuu ndogo.
Umetoka huko kuna nini? Ambia huko bwana, nimemkuta Malkia anaabudia jua badala ya Mungu, alafu kuna madume yanamtii, watu wote wanaabudia jua. Sasa akaambia, unajua hakumbishia, ambia tutaangalia kama unasema kweli au unadanganya. Chukua barua yangu ipeleke, alafu mkabidhi yule mfalme, alafu subiri majibu urudi nayo. Kwa nini aliweza kumtuma ndege aende na barua, apeleke barua, ajibu na majibu, arudi na majibu?
Hapo ndio majibu.
Kwa sababu pete inamfanya viumbe wafanye nini?
Wamtii.
Wamtii. Akaandikiwa Hudi Hudi akaenda Yaman. Yaani hakuna mwanachuoni anachomoa hiki kisa. Akaenda Yaman, akafikisha kweli, akafika varanda, akaja barua akaiangusha. Malkia akaiona wakati anakula chakula cha mchana, akafungua, akaita baraza lake, kaambia, enyi watu wangu, nimepokea barua kutoka kwa Suleimani, inasema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, njooni kwangu hali ya kuwa mmesilimu. Yaani yeye Suleimani alisema inatoka kwa Suleimani, inaanza kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, njooni kwangu mkiwa mmesilimu, sitaki habari ya kuabudia jua. Yaani hawajajua Uislamu wenyewe ndo nini, lakini aliwapa tu amri waje. Kwa hiyo wanataka waende, hawataki waende. Yule bwana akaona, yule mama akawaita jeshi lake. Sasa jamani, kuna barua lakini na mkwala, eti twende tumesilimu hata hatujui huo Uislamu ndo nini, na tukaturudishe majibu. Wakati anafanya hilo, yule mama meza mkanipa maji kidogo.
Sawa.
Wakati anafanya hilo, yule mama akaita baraza la mawaziri, akaita baraza la mawaziri.
La mawaziri.
Ya, jamani, kuna taarifa, hebu nishaurini kwa hapa palipofika tufanyeje? Wanamume sometimes wana mawazo bwege kuliko wanawake.
Sawa sawa.
So mwanamume anakuwa na jazba, mwanamume siku zote huwa anajiamini, na ndio maana mwanamke hataki kumkorofisha mwanamume hovyo hovyo. Mwanamke akikasirika, mwanamume akikasirika anaweza kupigana na mwanamke kama anapigana na mwanamume mwenzie. Anajua udhaifu wa mwanamke kila kitu, lakini akajikuta atapeleka ngumi ambayo alipaswa kupeleka kwa mwanamume.
Mwanaume mwenzie.
Wanamume wakaambia, asiletee ujinga, si tuna silaha, tunapigana, tuna nguvu. Yaani mjinga mmoja Suleimani ashindane na sisi?
Atamlishe sisi.
Hatuwezi kufanya hivyo ujinga huo. Yule mama alikuwa na hekima na busara, Mungu alimpa busara. Akaambia hapana, wafalme na wafalme wakipigana, wanaodhalilika ni raia wao, wazee wanadhalilika, watoto wanadhalilika, wanawake wanadhalilika. Hebu kwanza tumtazame anataka nini? Hawana shida ya mali. Akachukua ngamia akawapiga mizigo ya dhahabu, mali za kutosha na wafuasi.
Ya kutosha.
Alafu akaandika barua, kuna mzigo unakuja, akampa Hudi Hudi, akaenda nao. Hudi Hudi akafika mapema zaidi kabla hajafika mizigo.
Kabla ya
Wale mabwana wanafika kwa Suleimani, ile mizigo waliobeba na ngamia ya dhahabu kumpelekea kwake, waliukuta mlima Wa mara milioni zaidi ya kile walicholeta.
Yaani kile kilichokileta ni kidogo.
Alafu swali linakuja, huyu unamhonga nini? Yaani unamhonga rais mwenye hela na benki kaka na ya kake, unaenda kumhonga nini?
Yaani benki ndo zinatengenezwa kwake.
Sasa ikafika mahali Nabii Suleimani sasa anaona mizigo inakuja, wale wanafika vipi? Sasa tumepewa mizigo hii, mama amekuja, tafadhali tunachotaka. Haina shida, haina shida. Yaani mama huyu amesema akuletee zawadi, asema nasema nataka aje. Yaani akaambia nasema aje.
Yaani ndo kauli ya Lois.
Yaani ninachokitaka aje. Sitaki dhahabu zake, sitaki pesa zake, nataka aje. Yaani hakuna lugha nyingine. Asipokuja nitapeleka jeshi, nitamngoa yeye na watu wake, tena nitamleta kadhalilika. Sasa asisubiri udhalili, aje mwenyewe.
Aje mwenyewe.
Wakati anafanya hayo, Nabii Allah Suleimani anachimba huo mkwara kwa bi huyu Malkia Balkisi. Walipopeleka taarifa, Nabii Suleimani akaitisha baraza la mawaziri. Sikiliza kitu kingine kinakuja hapo. Akaliitisha tena baraza la mawaziri chini ya waziri yule yule Asif ibn Barkhiya ambaye alimfanya jini atambulike muuni Suleimani feki.
Ndio.
Akaambia kuna taarifa nimepewa na Hudi Hudi. Huko kwa yule mama ana kiti cha enzi kikubwa sana. Nataka hicho kiti kifike hapa kabla mwenyewe hajaja. Hiyo amri ya kwanza. Hicho kiti ambacho huyu Hudi Hudi kakisifia, nataka kifike hapa kabla hicho kiti hajafika hapa, hicho kiti kiwe hapa.
Yaani kabla yeye mwenyewe mama
Kwa nguvu ya majina ya Allah.
Kuna kitu nataka ukisome zaidi ya jina la Allah hapo kwanza. Kuna kitu kinaanza, alafu ndo jina la Allah linakuja juu. Jina la Allah linazidi, lakini kuna kitu kinaanza. Nataka uone nguvu ya majini. Majini na wanadamu wamekaa kwenye holi moja, wanamsikiliza Nabii Allahi Suleimani.
holi moja. Lakini binadamu wengine hawawaoni wale majini.
Yes, of course.
Anayeona ni yeye mwenyewe.
Na wale wanapokuja pale wanavaa sura za kibinadamu ili wawe sawa na binadamu, na wengine hawavai sura ya maumbile ya kibinadamu.
Sawa.
Kuna wanaoonekana na kuna wasioonekana. Wakati anatoa amri hiyo, ghafla jini mmoja akanyosha mkono. Sio ifiriti yule aliyotumbukia kule, mwingine msomi yuko pale, mtaalamu, jini anajua, ana elimu. Akaambia, mimi nakuletea kiti kabla hujainuka na kukaa.
Yaani hapo ulipokaa uinuke hapo ukae.
Yani kile kitendo ukiinuka tu ukikaa, hicho kiti kutoka Yemen kitakuwa hapa mzee, unakiona kwa macho. Jini anamchimba mkwala Suleimani. Basi wakati rai ile inatolewa, Suleimani anajishauri akubaliane na rai au aulize tena. Suleimani akauliza tena, nani mwingine ana uharaka zaidi kuliko jini? Akasema yule mwenye kitabu, akasema Asifu ibn Barkhia, mimi nitakileta kile kiti kabla mboni mbili za macho yako hazijaachana na kuachia. Yaani zikikutana na kuachia kiko hapo.
Pesa
Yaani kupepesa tu kiko hapo. Sasa wakati anasema hivyo, Suleimani kibinadamu akapepesa mara hicho hapo.
Allahu.
Sio, umenielewa?
Hapo nimekuelewa.
Akapepesa hapo hapo kiko mbele.
Alipopepesa tu macho kitu hapo.
Maana yake elimu ya kitabu ya majina ilikuwa kubwa zaidi kuliko elimu ya majini.
Sawa.
Hapa tunajifunza nini? Majini wanaweza kutumwa kwanza
Na mwanadamu
na mwanadamu, ila kama una elimu ya majina ya nani?
ya Mwenyezi Mungu au ya Allah.
Ya Mwenyezi Mungu, ya Allah, kuyatumikisha. Mcha Mungu anayejua kuyatumia majina ya Mwenyezi Mungu ndio anaweza kuwatumia majini anavyotaka. Mimi nataka niwape siri moja.